Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa uwepo wako. Ni siku nyingine ya tatu ambayo tunamuona Mungu. Amen. Wangapi unamuona Mungu pamoja na mimi? Lakini leo nataka tusogee kwenye Pasaka nyingine ya tatu. Pasaka ya tatu ambayo itatufanya tusogee mbele zaidi ili tujue Mungu anataka kufanya jambo gani kwenye maisha yetu. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 17, Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafasi. Kulipokuwa jioni, akaketi chakulani pamoja na wale thenashara. Mungu alibariki neno lake. Pasaka ya tatu ilikuwa ni ya Yesu mwenyewe. Lakini Pasaka aliyoiadhimisha Yesu ilikuwa na tofauti kidogo, kwa sababu Pasaka ilitakiwa iwe siku ya Jumapili. Ilitakiwa iwe siku ya Jumapili. Lakini Yesu akairudisha, akaileta siku ya Alhamisi. Kwa nini? Kwa sababu Pasaka zote zilizokuwa zinaendelea kwa kipindi kile zilikuwa zinalenga kuwaleta wanakondoo, kuwaleta wanakondoo. Lakini Pasaka ile ya mwaka Yesu anakufa ilikuwa inalenga yeye Yesu ndo awe mwanakondoo, awe mwanakondoo. Kwa hiyo sasa ikambidi Yesu aichukue ile Pasaka airudishe nyuma, itolewe sasa Pasaka, yaani ile damu imwagike kabla ya Pasaka ile ya kondoo haijafika, ijulikane kwamba kulikuwa na Pasaka. Biblia inasema akawaita wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana, unataka tukuandalie wapi ili uweze kuila Pasaka? Na ni kabla ya Pasaka, kabla ya Pasaka, kwa sababu yeye ndo anakwenda kuwa mwana kondoo, yeye ndo anayekwenda kuwa kumwaga damu. Sasa damu inayokwenda kumwagika ni inaleta ukombozi kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu damu iliyokuwa inakwenda kumwagika mwaka huo ilikuwa ni damu ambayo itakwenda kuyafuta makosa yote, yani kuzifuta dhambi zote. Kwa hiyo damu iliyokuwa inamwagika kwa Pasaka ya mwaka huo au kwa ukombozi wa mwaka huo ilikuwa inaunganisha Pasaka mbili za nyuma ambazo tumeziona hapo mwanzo. Ni mnyama ndiye aliyechinjwa, lakini tunaiona Pasaka ya pili ni mwana kondoo wa mwaka mmoja ndiye aliyechinjwa. Lakini bado utumwa uliendelea, bado dhambi iliendelea, bado tabu iliendelea. Kwa nini? Kwa sababu zile damu za mnyama kule bustani ya Edeni na damu za wana kondoo hazikuwa na uwezo wa kuziondoa dhambi za mwanadamu. Sasa alitakiwa itolewe nafsi ya Mungu, itolewe nafsi moja ya Mungu. Ndio maandalizi ya kumleta Yesu katika mwili wa damu na nyama. Sasa hilo ni somo ambalo wewe unalielewa vizuri sana. Kwa nini Yesu amekuja duniani ambaye ni nafsi ya Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunaona nafsi yake moja inatoka, anasema kwa kuwa na upenda ulimwengu ninakwenda kujitoa sadaka. Jamani amini, jamani amini. Zile damu hazina nini, lakini wanatoa damu, wanatoa kafara, wanatoa na hawatoaki kitu kingine. Mimi nikwambie hivi, wachawi hawana sadaka inayoitwa pesa, hawana sadaka inayoitwa dhahabu, hawana hata kama wangekuwa na hela nyingi wakazishindilia mpaka hili jengo likajaa, Hiyo sadaka haitoshi kwa uchawi. Lakini sadaka inayotosha kwa uchawi ni damu. Na nilikwambia thamani ya damu ni nini? Thamani ya damu ni uhai. Kwa nini imechukuliwa iwe thamani kubwa sana kwa wachawi? Hakuna anayeweza kurudisha uhai wa chochote. Ukimuua kuku wako basi umekula hasara. Ukimkanyaga sisimizi umekula hasara. Ukimpiga nyoka akafa, kwisha, imeisha hapo. Wala hakuna anayeweza kurudisha uhai wa damu. Damu ya uhai, yani damu ikimwagika imwagika. Kwa hawa jamaa wamekamata fahamu za watu ili kuwaelekeza kwamba damu ya kuku ina uwezo kuliko damu ya Yesu. Sasa ukipumbazika kidogo tu, ukatumwa kuku unapeleka, ukatumwa mbuzi unapeleka, kinachokwenda kutolewa pale mwanangu huwa ni damu, huwa ni damu. Kwa hiyo damu ikitolewa ndio inayoweza kuzungumza maneno. Maneno yale yanatengeneza roho, ile roho inakuwa na nguvu, inakwenda kufanya uharibifu mahali. Kwa hiyo roho unaweza ukaituma, yaani roho unaweza ukaiagiza nifuatie jambo fulani na inakwenda. Kwa nini? Kwa sababu ni roho iliyotengenezwa. Wakati mwingine nilikuwa nawaambia watu kwamba hivi uchawi ni kitu kidogo sana ambacho ukikielewa hautakuwa na mashaka juu ya maisha yako. Ukielewa jambo hili unaweza usiwe na mashaka juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kinachotumika ni kile ambacho Mungu alikiumba. Kwa mfano, mtu akitaka kutengeneza utisho, hebu niseme basi utisho, anachukua viumbe vile ambavyo tayari Mungu alishaviumba. Kwa mfano, anataka kuogopwa. Hivi unajua kuna watu mtaani, kuna mitaa fulani anaweza akakaa mtu fulani akasema msimguse huyo, yaani ukimgusa huyo ni hatari sana, yaani ni hatari sana. Ofisini, kwenye ofisi fulani kuna bosi, ukimwona tu, yaani hata kama uko sawa, unataka uanze kujitengeneza. Ametengeneza utisho kwenye maisha yako, utisho kwenye maisha yako. Ukimwona tu unaanza kutetemeka. Mahakamani unaweza ukashtakiwa na una haki ya kuweza kushinda kesi, lakini ukashangaa mtu mwenye uwezo wa kutengeneza utisho anakutengenezea utisho, alafu anaenda mahakamani. Ukifika pale unajingatangata tu, yaani unakuwa tu unajua vipi, sogea, unajingatangata, umetengenezwa utisho. Ngoja nikuonyeshe utisho anaotengeneza unatokana na nini. Kwa hiyo anaweza akachukua labda mafuta ya mnyama simba, akachukua labda viungo vya nyoka mkali na kadhalika na kadhalika, vya wanyama wakali, akachanganya na miti anayoijua yeye, alafu anatamka neno. Kwa hiyo kinachofanya kazi pale ni lile neno lililotamkwa kuunganisha kwenye ile roho, lakini vile vitu vingine vyote havina kazi mwanangu. Maneno yoyote yaliyo na roho ndani yake, utaona lile neno lililo na roho ndani yake likitoka ndani ya mtu likija kwako linamgusa. Mguso ule ukikupata, ujue kuna roho imeingia ndani yake. Jamani amina, jamani amina. Sasa wanatumia damu. Hakuna mchawi anayetaka kupanda cheo asiyetumia damu. Wachawi wanaelewa hiyo. Nikisema hivyo wanaelewa. Hakuna mchawi anayetaka kupanda cheo anakwenda kutumia sijui anatoa hela. Hakuna, hawaulizi, wanatoa damu. Lakini nilione somo letu la Pasaka linazungumzia damu. Bustani ya Edeni damu, wakafunikwa aibu. Misri damu, wakafunikwa aibu. Kalvari, Golgotha damu, tunafunguliwa magonjwa. Damu. Damu hiyo hiyo inaweza ikatumika. Damu hiyo hiyo badala ya kubariki, damu hiyo hiyo ikitengenezwa inaweza kulaani, inaweza kuharibu, inaweza kuleta magonjwa, inaweza kuleta mateso. Ninao watu hao wanaweza kushuhudia kuhusu damu. Amen. Glory yupo? Glory yupo? Sasa hebu njoo mwanangu, njoo nisaidie kuhubiri. Mpeni mic, mpe mic. Akwambie kitu. Unamwona anapendeza huyu sasa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Unajua wewe usiyejua unaweza ukaona ni kazi sana kuwa mchawi, lakini sio kwa Sikonge. Nilikuwa naomba hapa na watu wanaoona ndoto mbaya. Sasa kwa Sikonge ni rahisi sana wewe kuwa mchawi, na uchawi wa Sikonge unawaanzia watoto. Kampeni yangu, kampeni yangu na Roho Mtakatifu aliyenipa neema hii katika ulimwengu wa roho, Kampeni yangu ni Sikonge ikombolewe kwa jina la Yesu. Ni Sikonge wamtukuze Mungu kwa jina la Yesu. Huyu Glory alishawahi kutumia damu. Sawa sawa ile. Huyu Glory alishawahi kutumia nini? Damu ambayo inaweza ikasababisha laana, inaweza ikasababisha mateso. Sasa hebu atushuhudie ili anirahisishie somo la kwa nini nazungumza habari za damu kwenye maisha yake. Ehe, Glory, hebu tuambie wewe kwako damu ilitumikaje wakati ambao shetani alikuwa anakutumia? Hebu mwambie, usitake ashuhudie sana. Hebu sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa kweli damu kuna kipande ambacho niliitumia ili kupata fedha.
Hebu ngoja sikiliza. Hebu ngoja sikilize. Mnaelewa hivi? Alikuwa anatumia damu ili kupata nini? Alikuwa anatumia damu ili kupata nini? Pesa. Ehe, ulikuwa unaitumiaje?
Nilipewa kidani ambacho kilikuwa ni kama kachungu fulani hapa.
Ulipewa kidani ambacho
Kidani. Kilikuwa ni kama kachungu ambacho kina shimo katikati.
ndio
Kwa hiyo kila ulipokuwa ukifika mwezi wa kuingia kwenye siku zangu nilikuwa nachukua damu ile naiweka ya kwanza.
ile damu ya kwako ulikuwa unaiweka kwenye kile kichupa, alafu unapeleka wapi?
Amina. Nilikuwa naiweka huko kwenye hicho nani.
Ulikuwa
Nilikuwa naweka kwenye hicho kidani.
ehe, alafu nani anakuja anaichukua?
Alikuwa anachukua babu.
Anachukua babu. Alikuwa anachukua babu. Huyo babu yako ni mzaa baba, ni mzaa baba au mama?
Hapana, ni babu aliyenilea katika mazingira ya nguvu za giza.
Hebu ongeza sauti.
Ni babu aliyenilea katika mazingira ya nguvu za giza.
Ni babu yake aliyemlea katika mazingira ya nguvu za giza. Ulikutana naye wapi?
Alinijia tu nikiwa ndotoni.
Eti
Alinijia nikiwa ndotoni.
muongeze sauti. Ehe, alikuijia?
Nikiwa ndotoni.
Alimuijia akiwa ndotoni. Ehe, akawa babu. Sasa ngoja nikwambie, sio babu wa kibinadamu, ni shetani. Alipoona nyota yake inang'aa na anaweza kumtumia kichawi, akambeba akapeleka mlimani. Kwa hiyo sadaka yake kubwa ilikuwa ni damu, ili akomae, ili awe mchawi, awe konkodi, awe gwiji kwenye dunia hii. Sasa ukimwangalia anafanana. Sasa anachokishuhudia hajafundishwa, ni maisha yake. Jamani amini. Jamani amini. Kwa hiyo damu ilifanya nini? Ilitumika. Hiyo damu ilitumika. Nataka nikwambie wako wengi wa jinsi hii, na wengine ni watoto wadogo, wako milimani, wako mapangoni, na wengine wametunzwa ndani, na wengine wako makaburini, na wengine wako baharini, na wengine wako sehemu mbalimbali. Kampeni ya kanisa mwaka huu, kampeni ya kanisa wakati unaokuja, kampeni ya kanisa wakati tunapotembea na huduma hii ni kuhakikisha tunarudisha, tunamiliki, tunatawala vitu vya kiroho katika ulimwengu nini wa roho. Na ndio maana unaona wakati mwingine hasira ya Bwana inawaka ndani yangu. Inawaka kwa sababu watoto wetu wameibiwa. Binti mzuri kama huyu anatumikishwa milimani, anatumikishwa mapangoni. Nenda mwanangu ukae, sasa hivi ni mtakatifu, utamtumikia Bwana na Bwana atakupa nyumba nzuri, atakujalia neema ya ajabu. Ungemshangilia Bwana Yesu, maana unabii umetoka kwa ajili ya maisha yake. Sasa mimi huwa nawashangaa sana vijana. Yaani vijana hana Mungu, hana chochote anachokitegemea, lakini anajitamba yuko mtaani, utafikiri hata ana kidogo ka uchawi. Na wale ndio wanawapenda kweli kweli wachawi. Wewe ukijidai tu bounce mtaani, wewe subiri tu utalala. Ukilala usingizi utajikuta ni kama unaota unalima, kumbe umeshatolewa, unalima kwenye mashamba ya watu, unafanya kazi mbalimbali kwenye mikono ya watu wamekumiliki katika ulimwengu wa roho. Leo nataka nikwambie, damu ya Yesu ndiyo iliyowakomboa watu kutoka kwenye nguvu za giza. Damu ya Yesu ndiyo inayoleta ukombozi kwenye maisha ya watu mbalimbali. Kwenye maisha haya unayoishi, usije ukafikiri uko salama. Yani kama huna Yesu, usije ukafikiri uko salama. Na kuna watu wengine wameshikilia sana dini. Anashikilia sana dini.
Na nimekutana na watu, unakuta anakuambia hivi, mimi ningekuja kuombewa, lakini viongozi wa dini yangu wakiniona. Eti viongozi wa nini? Wa dini yako wakikuona hawatakuelewa. Sawa, kaa na mateso yako uone kama viongozi wa dini siku moja watakuja kukusaidia kwenye hayo unayokutana nayo. Kuna mwingine dini yake ni kubwa kuliko Yesu. Umeisha. Unachohitaji ni nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye vifungo. Sasa unaona tofauti. Nasema hivi, damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inainua, damu ya Yesu inabariki. Lakini kuna mtu mwingine anatengenezwa ili damu yake mwenyewe immalize mwenyewe. Unashangaa mtu ameenda kwa mganga ameteka mgongo wake chale cha cha. Kuna mtu mwingine sio hahitaji chale zako wala hizo, amesema ngoja nikuzindike. Sio kwamba anahitaji hizo chale zako. Akipata damu kidogo tu ya kwako, mwanangu, umekufa. Utakuwa ni mtu wa vifungo kila siku, utakuwa si mtu wa kufanikiwa. Maisha yako yatakuwa duni, hautaona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu analia sana kwenye damu. Wewe angalia tukio la Kaini kumuua Habili. Tukio la Kaini kumuua Habili kwa Mungu lilichukua upana gani? Kwa Mungu lilichukua upana gani? Biblia inasema Mungu akalia machozi, anasema yuko wapi Habili? Mbona damu yake Habili inanililia? Damu inalia, damu inalia. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Zaburi, ile ya 100, huwa tunasoma ya 107, 106, anasema wakamwaga damu isiyo na hatia. Kuna watu wanamwaga damu isiyo na hatia. Kwenye ile point anasema wakamwaga damu isiyo na hatia, nchi ikatiwa unajisi. Ukiona mtu anakuambia usijitoe kwa Mungu, anataka kukumaliza maisha yako yawe chini sana, ili aweze. Usiwe na kitu cha kuonyesha mbele za Mungu. Usiwe na kitu cha kuonyesha mbele za Mungu, basi unaishia hapo. Unaishia. Pasaka ya tatu ilipokuja, Yesu akakamatwa siku iliyofuata baada ya Pasaka aliyoiazimisha hiyo. Wakamtesa Bwana huyu, wakamuumiza sana. Lakini kilichokuwa kinatakiwa sasa imwagike damu. Hiyo damu itakapomwagika, damu ikimwagika, atangaze ukombozi duniani, atangaze amani duniani, atangaze ushindi duniani, atangaze nguvu mpya duniani. Damu mpaka imwagike. Kwa nini? Kwa sababu aliyefanya ujinga wa kuiharibu dunia alijitoa asilimia za uwezo wake na akaipoteza dunia. Sasa inarudije? Ni mpaka nafsi ya Mungu ije duniani, anaovaa mwili, akaenda msalabani. Biblia inasema alipokuwa msalabani, Yesu akasema sasa imekwisha. Sasa nini jamani? Sasa imekwisha. Maana yake matatizo yameisha, dhambi imeisha ukiamini, magonjwa yameisha ukiamini, maumivu yameisha ukiamini, roho mbaya za kuzimu zimeisha ukiamini. Na ndiyo maana mtu yoyote aliyeiamini damu ya Yesu ana uwezo wa kusema chochote kuharibu mazingira ya shetani katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimaliza akasema imekwisha. Msalabani imekwisha, dhambi zenu zimeondolewa, maisha yenu yatakuwa salama. Ndio maana unaona leo tunaweza kuhubiri na tukawataja magwiji wa Sikonge, tunawataja wachawi wakubwa wa Sikonge, na hawawezi kufanya jambo lolote, na kuhakikishia hawawezi kufanya jambo lolote. Na kampeni ni kuihubiri Injili. Kampeni kufanya nini? Maana huu wakati ndio wa kuhubiri Injili kwenye kizazi chetu. Sasa mwanangu, ukiona tunahubiri usije ukasema nyinyi mnafanya fanya tu hapo. Tunawataja taja magwiji wa Sikonge na wale waliotengeneza vilinge milimani, mapangoni kule kuzimu na sehemu mbalimbali. Tunataka waache kwa jina la Yesu Kristo. Mabinti zetu na watoto wetu waokolewe na nguvu ya Mungu ianze kutenda kazi kwenye maisha yao.
Maana injili itakapopenya ndani yao ndio wanaokolewa kama hao kina Glory. Sasa wanaanza kuimba Asaph Band, wakiimba upako unashuka, nguvu ya Mungu inashuka kutoka kuzimu, mapepo ya waache, kuzimu waache, wachawi waache, roho za giza ziwaache, misukule iwaache, na namna zote ambazo shetani amezitengeneza kwenye maisha yao. Kampeni katika ulimwengu wa roho. Na leo ni siku yako, na leo ni siku ya kufanya maombi ya agano. Kuja tu hapa usikilize kwamba kinazungumzwa nini, upende kwenye mabaraza ya wachawi. Umenasa kwa jina la Yesu. Umenasa, umenasa, umenasa kwa jina la Yesu. Wanapata hasira, wakati mwingine wanajihudhurisha hata kwenye vikao vyetu, wakati mwingine wanajihudhurisha hata kwenye makongamano yetu. Nasema ungeweza kujidhihirisha hapa na kupenda sana, lakini huo uchawi wako ndio siupendi. Nasikia raha. Mimi mwanangu nafunga agano. Yaani leo hivyo ndio maana yake. Maana ya kuleta kongamano, maana ya kulitafuta kongamano. Kuna tamko ambalo tunataka kulitamka kwa watu wa Sikonge. Kuna tamko ambalo tunataka kulitamka kwa watu wa Tabora. Kuna tamko ambalo tunataka kulitamka kwa watu wa Tanzania. Kuna tamko ambalo tunataka kulitamka. Najua Mungu anao watu anaotaka kuwatumia. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Mungu kijiachilia, unakwenda kuwakomboa watu. Watu wanakwenda kurudia ufalme. Watu wanakwenda kurudishiwa mali zao. Watu wanakwenda kurudishiwa watoto wao. Watu wanakwenda kurudishiwa kazi zao. Watu wanaweza kurudishiwa uchumi wao. Wengine wameteseka, wako milimani, wako kwenye milima, wako kwenye mapango, wengine wako ndani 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 wametunzwa. Kuna watu wana vyumba ambavyo huwa havifunguliwi, ukifungua unakufa. Maana ndani ameweka misukule, ndani ameweka chumaweke, ndani ameweka majini. Majini hayo yanafanya kazi kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu wengine. Leo sema leo, leo agano, agano la damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, madhabahu hizi zianguke leo, zianguke leo, zianguke leo, zianguke leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu hizo zimewakamata wengi, zimewaficha wengi. Wale ambao wamekufa hatuwaoni duniani, wako milimani, wako mapangoni, wako kuzimu. Jioni ya leo nasimama kwenye madhabahu hii, nafunga agano, agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu. Milima itikisike, makaburi yatikisike, wafu wakatolewe kwa damu ya Yesu, na wale waliofungwa watolewe kwenye vifungo vyao. Tulia, kuna nguvu ya Mungu hapa, kuna nguvu ya Mungu hapa, kuna nguvu ya Mungu hapa kubwa inawaleta, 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 inawaleta. Tulia, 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 mwache, tulia. Inawaleta, inawaleta. Wengine mko milimani, toka hapo. Wengine mko milimani, shikana mikono, acha kusumbua watu. Wengine mko mapangoni, kuna nguvu hapo. Acha Mungu afanye kazi, acha Mungu afanye operation yake. Kuna nguvu hapo. Wengine mko milimani, wengine mko mapangoni, njoni haraka, njoni haraka. Kwenye vifungo vyenu, kwenye mateso yenu, kwenye mateso yenu, kwenye mateso yenu, kuna watu hapa. Funika macho yako kwa uaminifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye uko milimani, wewe ambaye uko milimani, wewe ambaye uko mapangoni, wewe ambaye umekamatwa na nguvu za kuzimu na mikataba ya kuzimu na maagano ya kipepo na maagano ya wachawi, umetengenezewa sadaka. Sadaka hizo zimeyatesa maisha yako. Sadaka ya damu ya Yesu iinuke. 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 Kwa damu ya Yesu. Mungu na akuguse. Mungu na akuguse. Mungu na akuguse. Acha nguvu ya Mungu itembee.
Acha nguvu ya Mungu itembee, usijizuie. Acha nguvu ya Mungu itembee, usijizuie. Kwa damu ya Yesu, mshike tumbo lake. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vinaharibika vyote mlivyofanyiwa mazingaombwe, mlivyochukuliwa katika ulimwengu wa roho, vinatoweka, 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 vinatoweka. Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hili agano, hili agano, hili agano ni la damu ya Yesu, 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 ni la damu ya Yesu. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, moto wa kukuingiza kwenye agano, moto wa kukuingiza kwenye agano. Kuna vitu vinaharibika hapa, kuna vitu vinafutika hapa, kuna mambo yanaharibika hapa, kuna mambo yanaharibika hapa, kuna mambo yanaharibika hapa katika jina la Yesu. Maagano hayo yanavunjika, hayo maagano yanavunjika, hayo maagano yanavunjika kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Na waita wote mliokamatwa, wote mliokamatwa, wote mliokamatwa, mko mapangoni, mko makaburini, kwa damu ya Yesu Kristo vunja ile nguvu ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo. Weka mkono juu ya binti katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vifungo vinakuacha, hayo maagano yanakuacha, hiyo nguvu inakuacha, hayo mapepo yanakuacha, hiyo mikataba inakuacha katika jina la Yesu. Hata kama mavazi ya uchawi, mavazi ya pepo hayakuwepo kwako leo, kwa damu ya Yesu Kristo navunja hizo roho za kuzimu, hiyo roho za mikataba na nguvu za giza na mapepo na roho za giza na mikataba na roho za kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, leo watu mtawaachilia. Inua mikono yako binti yangu, inua mikono yako juu. Mungu akufungue kwa damu ya Yesu. Weka mikono juu ya binti huyo katika ulimwengu wa roho. Maagano ya waache, mapepo ya waache, vifungo vya waache, mikataba ya waache, kuzimu waache, uchawi waache kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka. Yesu, funguka, funguka. Sadaka zinakufa, funguka. Mikataba inaanguka, mikataba inaanguka, mikataba inaanguka, mikataba inaanguka, mikataba inaanguka, mikataba inakatika, mikataba inakatika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mwingine anza kuomba, anza kuomba, vunja madhabahu, anza kuomba, haribu sadaka, haribu sadaka, anza kumwambia Bwana, haribu sadaka, mikataba na maagano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia moto, moto wa kibiri, moto wa ajabu, moto unaweza kuzivunja laana zote na mipango ya Yesu katika jina la Yesu. Pepo ninawasababisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga hiyo roho, funguka, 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 funguka. Shika tumbo lake, funguka, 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 funguka. Naamuru funguke leo, naamuru funguke leo, naamuru funguke leo. Mikataba na nguvu za giza na roho za uchawi na mamlaka zote zimekamata maisha yetu kwa jina la Yesu. Anza kurudisha kila kilichopotea, anza kurudisha maagano ya kichawi yaharibike, yaharibike, maagano ya mapepo yaharibike kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya Mungu ishuke ndani yenu, ile nguvu ya Mungu ishuke ndani yenu kwa damu ya Yesu Kristo. Funga macho yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia neema, ninaachilia neema, upanga kashughulike na maisha yako, upanga ushughulike na maisha lake kwa jina la Yesu. Shuka, shuka tumbo lake, changamka, changamka, changamka kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia vifungo vyote vilivyoambatana wewe, ninaachilia kwa damu ya Yesu, na maagano yale ambayo shetani amekupangia ndani yako na uyatoke kwa damu ya Yesu, yaondoke maisha yako, yaondoke, yafuta, yasiwepo kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema, ninaachilia upanga, upanga, upanga wa kuwatoa mapangoni, wa kuwatoa mapangoni, wa kuwatoa kule kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile roho ambayo imesimama kwenye maisha yako mtoto, ile roho ambayo imesimama kwenye maisha yako kijana, ile roho ambayo imesimama kwenye maisha yako kijana, kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia upanga, ninaachilia uwezo, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka, ninaachilia uwezo, ninaachilia uwezo, Ninaachilia uweza, ninaachilia uweza, ninaachilia uweza, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto ndani yako, ninaachilia moto. Anza kuziharibu sadaka za wachawi na kazi zao. Anza kusema naharibu kazi za uchawi na sadaka zao. Kusanya sadaka zao za damu, ziharibu kwa damu ya Yesu. Anza kutamka maneno hayo, naharibu sadaka za kichawi, naharibu hili neno la kinabii ambalo leo tunaliungamanisha kwenye madhabahu ya kwamba Jehova, uchawi wote tunaushusha chini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fanye jambo kwa damu ya Yesu. Chochote kitakachovaa, atakachokivaa kiharibike, kiwaharibie wengine katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo. Alimradi tu Jehova umeshuka mahali hapa, unatenda kazi kwa watumishi wako. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni nguvu, kwa sababu wewe ni mamlaka kubwa. Utende muujiza kwa utukufu wako, kwa utukufu wako, katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Endelea kuomba. Kuna nguvu ya Mungu. Funika macho yako, omba kwa uaminifu. Funika macho yako, funika macho yako, omba kwa uaminifu. Neema ya Mungu ishuke, neema ya Mungu ikuguse, neema ya Mungu iguse maisha yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Watu wafunguke kwa damu ya Yesu, watu wafunguke kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Agano hili liwe la milele, agano hili Jehova liwe la milele. Yes, hakuna madhabahu itakayosimama, hakuna agano litakalosimama. Agano lako ni la milele. Usimame Bwana, usimame, usimame kwa damu ya Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu, bado sijasikia. Haleluya. Baba, wale waliofungwa umewatoa kwenye vifungo vyao na mateso yao hayatakuwepo tena. Lakini kile ulichosema nami ndani yangu tangu ulipozungumza haya ndiyo ambayo unakwenda kuyatimiza leo. Uliposema nami Bwana, nimetimiza neno lako ya kwamba nitamke kitu hiki ili kwenye mazingira haya iwepo jambo linaloendelea katika ulimwengu wa roho. Sisi tunaondoka, lakini katika ulimwengu wa roho maneno haya yabaki na yafanye kazi katika jina la Yesu. Ule mkono wako ukaonekana, ile nguvu yako ikaudhihirisha upendo wa ajabu, na waacha watoto wako mikononi mwako. Roho ya kisasi isionekane kwao, roho ya kisasi isionekane kwao, na waacha mikononi mwako Jehova, watende muujiza. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tusimame. Baba yetu wa mbinguni, kwa unyenyekevu na heshima mbele zako, wewe ni Mungu, tunakuinua, tunanyenyekea kwako kwa sababu wewe ni Mungu, umekuwa pamoja nasi. Mungu wa mbinguni, ewe Mungu wa mipango,